Madam Rita, kama mnavyoona huko mtandaoni, mnavyoona kinachoendelea na kama mlivyokuwa mnamsikia BSS, ndio hivyo hivyo tu, bado tupo hivyo. Madam Rita ni kama mama, ananipenda, nampenda pia, amenipa nafasi. Yeah, so mimi namshukuru tu kila siku, namheshimu pia.
Nakumbuka pia kuna moja ya video ambayo Madam Rita alifanya, akawa anasema msio mnasema oh, BSS tumemrudisha nyuma na nini, basi kama kuna uwezekano niandike namba hapa ili tupate masuala ya michango, tumchangie huyu binti apate kurekodi hata album ama afanye hata EP na video zake mbili tatu. Labda kuna process yoyote mpaka sasa hivi limefikia ya hizo masuala ya michango na nini?
Process ya mimi sijaona mchango wa Mtanzania yoyote.
Okay. But you need it.
Nataka kazi. Sitaki michango. Michango sikatai, lakini I prefer kupewa kazi zaidi. Nipewe kazi, nipate pesa, niweze kufanya mambo yangu.
Oh, yeah.
Yeah.
Nakumbuka moja kati ya kitu ambacho umekizungumza kuhusiana na Mbosso ni kwamba kwa sasa hivi hauko tayari kufanya kazi kutokana na unahitaji matibabu kwanza. Kuna matibabu gani labda ambayo huwa unayafuatilia at this time?
Siwezi kuyaweka wazi matibabu gani.
Lakini ni ya kuhusu mguu.
Sio.
Ni wiki chache tu baada ya Lydia kuweza kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuonyesha kwamba jinsi anavyofanya kazi zake, lakini pia na kuonyesha uwezo wake na kipaji kikubwa zaidi ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wakati hayo akiwa anaendelea bana, kuna watu pia mbalimbali ambao walikuwa na reply, yani wanaonyesha pia wakati yuko BSS, wakati anaimba alivyopongezwa na kina Madam Rita, Master J, wakina Salama na watu wengine pia mbalimbali, jinsi kipaji chake ambavyo ni kikubwa, jinsi uwezo wake ambavyo ni mkubwa. Lakini sasa wakati hayo akiwa anaendelea pia, unajua pia binadamu tulivyo na tunafahamu pia wabongo jinsi tulivyo bana. Story kubwa zaidi ambayo ilikuwa ikiendelea ni juu ya watu kusema kwamba Lydia hasipoangalia pia uwezekano ni mkubwa zaidi wa kupotea, yani kuendelea kubaki kimya au kutokusikika pia kama alivyokuwa asikiki hapo awali, na sasa hivi amepata platform kubwa zaidi kuweza kusikika. So ni wakati wake sasa hivi wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi na kuachilia ngoma zake. Lakini pia kwa mujibu pia wa watu wanavyozungumza, wanasema kwamba huu ndo wakati sahihi wa Lydia kuweza kutafuta management ambayo itasimamia kazi zake ili pia aweze kuendelea kukua zaidi kimziki hapa kwetu ndani, lakini pia East Africa na hata nje ya mipaka ya East Africa, nikizungumzia pia mabara pia mengine. Sasa Lydia mwenyewe, yeye mwenyewe ametoka pia hadharani na kuzungumza na kusema kwamba yeye hajali chochote kile, anamwamini Mungu na kama ipo ipo tu itakuja, na ikifika pia wakati wake wa kuweza kufanya mambo makubwa basi atafanya mambo makubwa na dunia pia itamfahamu na itamzidi kumjua zaidi na zaidi. Lakini zipo lebo nyingi zaidi ambazo pia zilikuwa zinamtafuta zikitaka kufanya naye kazi. Miongoni mwa lebo ambazo zilikuwa zinamtafuta pia afanye nayo kazi ni WCB chini ya Diamond Platnumz, alikuwa anamtafuta. Lakini pia yeye alikataa, akasema kwamba yeye hataki kufananishwa na waimbaji au wasanii wa Bongo Flava au ambao wanaimba miziki ya dunia. Zaidi sana yeye anachotaka ni kufananishwa labda na waimbaji wa muziki wa gospel, kwa sababu yeye pia ndo engo ambayo yeye ameichagua. Lakini swali linakuja, hakuna msanii wa gospel yoyote yule ambaye amezungumza chochote juu ya uwezo wake mkubwa ambao anao. Yani kwa mfano waseme kwamba bana Lydia ana uwezo wa kuimba, so tunahitaji labda collab naye, au Lydia ana uwezo wa kufanya ABC, so tunataka labda tufanye naye kazi tufike mbali, au na yeye pia nimshike mkono afike mbali. Lakini imekuwa tofauti kidogo. Wasanii wa nyimbo za dunia, yani nikimaanisha Bongo Flava, ndo wasanii ambao kwa wingi zaidi wameonyesha kumsupport na kukubali kipaji chake, lakini hakuna msanii yoyote wa muziki wa gospel ambaye ameonyesha kupendezwa na kuvutiwa pia na kipaji chake, licha ya kwamba amekuwa akifanya cover nyingi zaidi za wasanii wa gospel, lakini hawamsapoti. Wewe unafikiri kwa sababu gani Lydia anasapotiwa zaidi na wasanii wa dunia lakini sio wasanii wa gospel? Niandikie kwenye comment hapo, nitasoma pia comment yako. Kubwa zaidi bana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha. Ni